Sababu ya misemo ya Mungu na ya Mtume. Bila shaka hakuna chengine zaidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume, yana nguvu zaidi. Maneno kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi. Hapa zimenakiliwa aya za Qur'ani, hakuna shaka ndani yake. Lakini mengine wameandika wanadamu, hayo inawezekana yakawa ndiyo yakawa sio, lakini ndio yameandikwa. Lakini haya hayana shaka ndani yake. Sasa kubwa ilikuwa tunakumbushana tu waandishi wa habari juu ya dhamana ambazo tuko nazo, na zaidi masuala ya kuthibitisha ile taarifa ama kuthibitisha habari. Visa vingi vimeelezwa, na unaona wakati mwingine habari inavoleta taharuki katika kile kisa ambacho wengi mnakifahamu na mnakijua, ile hadithul ifk iliyokuja habari na taarifa katika mji wa Madina inayomhusu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha kuwa amezini. Hii ilitikisha sana mpaka ndani ya Qur'ani imeelezwa kisa hichi katika sura An-Nur, mke wa Mtume Mama Aisha amezini, mpaka taarifa hiyo ikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Taharuki ilikuwa ni kubwa kabisa. Sitaki kueleza kwa undani hicho kisa kizima tukachukua muda, lakini hadithi ya uongo kama ilivyokuwa hadithul ifki kwamba ni kisa na hadithi ya uongo kusingiziwa mke wa Mtume kwamba amefanya nini, amefanya jambo la zina. Haikuwa kweli, haikuwa kweli, na Qur'ani imekuja kukanusha hayo baadaye. Lakini hicho hicho kisa cha Nabii Suleiman ambacho Sheikh Batash ameeleza hapa kwamba ndege yule Hudhud alipokuwa ameondoka amekwenda huko, baadaye akaja na taarifa akasema, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim, nimempata mwanamke huko amewamiliki watu na mwanamke huyo ana kiti cha enzi. Katika tafsiri nyingine imekuja kwamba ana kitanda, kitanda hicho anakaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kiutawala. Nabii Suleimani akasema kwamba sanandhuru, na hili ndio jambo kubwa la mwandishi wa habari, sanandhuru asadakta am kunta minalka, tutaangalia unachokisema wewe, unasema kweli au ni miongoni mwa wanaosema uongo. Sasa Suleimani akafanya utafiti na akachunguza yale maneno aliyoletewa na Hudhud, akathibitisha kwamba ni kweli, na ndio baadaye akachukua ile hatua. Lakini wakati mwingine katika kile kisa, wakati mwingine inawezekana taarifa ikaja, akaangaliwa yule mtu kwa mtu fulani anaweza kufanya hichi, basi ikachukuliwa tu hivyo. Hata kile kisa Sheikh Masudi cha nani hii Saidina Usama, katika ile moja kati ya wakati alipomuua yule bwana baada ya kwamba kashatamka shahada, akamwambia kataltahu baadama qala la ilaha illa Allah, kama sikosei, wewe umemuua mtu ambaye kishatamka shahada, umekwenda kumuua. Mtume akawa anarejea mara kwa mara, mtu ambaye kashatamka shahada, wewe unakwenda kumuua Saidina Usama. Asa Rasulullah, bwana yule hakusilimu kwa sababu ya kuwa na imani ya Uislamu, kaogopea upanga tu yule, kaona upanga anataka kupigwa ndo akatamka shahada. Mtume akamwambia umeufungua moyo wake? Moyo wake umeufungua ukaona kwamba alikuwa na hofu ya kuogopea upanga, hakusilimu kwa sababu ya Mungu. Alilaumiwa sana Saidina Usama kwamba kwa nini amemuua mtu. Sasa mwandishi anaweza wakati mwingine akachukua taarifa au akapata habari tu kwa fulani anaweza, ndio hiyo sasa ikaja vichwa vya taharuki na nini, jambo kubwa likasemwa, kumbe wala hilo jambo wallahi wala halipo wala halikufanyika. Kwa sababu ile atathabut, ile kuthibitisha ile habari ndio jambo muhimu sana. Na hii min akhlaqi lislam, ni katika tabia za Uislamu, lazima mtu athibitishe ile habari yake. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, inapokujieni habari yote ithibitisheni ile habari kwamba ni kweli au si kweli. Haya ni katika mafundisho ya Uislamu. Na mtu kama ilivyokwisha elezwa kwamba asiwe na haraka ya kutoa habari ikaonekana kwamba chombo chake ndiyo kipo up to date, yani yeye bwana breaking news, breaking news anataka yeye awe wa mwanzo, kumbe habari yenyewe wala haipo, wala hilo jambo lenyewe baadaye sasa atabidi bwana, kweli mimi nimekosea na nini, inabidi niombe radhi. At-ta'anni min Allah, jamani, upole unatokana na Mwenyezi Mungu, wal ajalatu min shaitan, na ule uharaka unatokana na shaitani. Tumia taaluma yako, tumia maarifa yako, tumia uwezo wako, tumia busara zako, tumia hekima zako, ulete taarifa ambayo itakayokuwa ya sawasawa na imefanyiwa utafiti na wahariri wale Sio kuna wahariri kule, ndio sio wahariri wanathibitisha vizuri, alafu ndio wanaweza kutoa hizo taarifa.